Ni zamu ya Mathare United, wapo nyumbani, wanawalika mafando wa taifa Kenya Police katika uga huu wa nyasi bandia wa Dandora. Lakini Mathare United wamesema wanapua heshima yao Police kuwa wapo katika nafasi ya kwanza kwenye jedwali, lakini ni heshima tu wala sio uoga. Mwalimu John Kamau Guardiola ameweza kufanya mabadiliko matatu kwenye kikosi chake. Elvis Rona kileo anaanza safu ulinzi na Ian Omondi Unyango, Cedric Kasango na Fidel Castro Tieno. Michael Wanyika anasalia kama mdalango. Etienne Ndaire Gije nafasi ya kwanza, mfumo wa 4-3-3. Jobo Chieng bado pale pale. Mabadiliko ni manne kwenye kikosi chake. Anatoka Abud Omar siku ya leo, anakuja Daniel Sakari ambaye atakuwa pamoja na Baraka Baadhi Dage, David Cheche na Kevin Ouma. Eneo la kati Brian Musa Lero, Marvin Omondi na Bwire, David Simiyu, lakini pembeni atakuwepo sajili mpya Mohamed Ali Bajaber, atakuwepo pia Alvin. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana katika mitaa hii ya Dandora. Mathare United Greatness Within yuko nyumbani. Salus Populi Kenya Police yupo genini siku ya leo. Mechi nambari 198 ligi kuu raundi ya 22 msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Fidel anapiga pasi kwake Donald Ange Paterne. Ange anageuka na mali, anatumia mguu wa kushoto, mekula nguzo. Donald Ange Paterne alishtukiza na ndio ikalenga shabaha. Inaletwa na Elias Yeche ndani huko, kichwa chake Ronak cha pili, kila nafasi amekataa tena. Donald Ange Paterne, labda leo ndio siku ambayo atafungua akaunti yake ya magoli tangu kusajiliwa. Letwa ndani uzuri, akarudisha Elvis Ronak, kapiga kichwa cha kwanza, akaigusa Ian Omondi, angeligusa zaidi kingemtoa timing kabisa Jobo Chieng, lakini alikuwa makini Jobu Simiyu. Kabwa kabisa Elvis Ronak. Wote walikuwa wachezaji wakiwa Nzoia Sugar. Alvin Mangeni sasa, Mangeni imekatwa kwanza. Michael Wanyika aliuona mpira ule, aliiba uzuri Mangeni akaachia kifaa kile, lakini reaction ya wachezaji wa Mathare ilikuwa top notch kabisa, na Wanyika naye pia alifanya kazi nzuri. Mohamed Ali Bajaber anakuwa mchezaji wa kwanza kuingia kwenye buku lake. Peter Waweru Kamaku alichelewa na tackle yake ile, naye pia anakwenda kula kadi ya njano. Late tackle. Mulu alikuwa tayari ametoa mpira kitambo kabisa. Speedstar Erickson Mulu Kivuva kwa amepigiwa 1-2 pap, amegusa ameondoka. Nataka kusema labda ameteleza Baraka Badi, lakini ni foul tayari. Anayo bado, cheza naye Donald Ange Paterne. Ange sasa, Ange anampigia Uhuru, nafasi kwake Uhuru imekatwa ile na Cheche anakuja kuiondoa. Nafasi nyingine anakosa kuitumia Mathare United, lakini upigaji haukuwa mzuri na Jobo Chieng anasalimika, lakini pia ameweka salama Mathare United. Nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa Brian Uhuru ile 1v1 akaikata uzuri. Peter Waweru Kamaku anakuambia karibu tena kwa 45 za kipindi cha pili. Karibu popote pale ulipo kwa 45 za lala salama mechi ya siku ya leo. Yupo nyumbani Mathare United anamwalika Kenya Police katika mechi nambari 194 ya raundi ya 22 ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki ya Zebirika Ali Salim. Kadi ya njano kwenye mikono ile inamshukia Jobo Chieng na mwendo amemfuata Donald Ange kwenda kumwangalia jazz number. Kadi imemshukia yeye Jobo Chieng. Imefika katikati uzuri kwake Brian Uhuru, pembeni kwake Elias Yecheseka, anauliza nicheze wapi, anaileta ndani. Oh! Jobo Chieng Aliuona mpira ule ulipokuwa unakwenda. Elias Yecheseka alikuwa amegeresha kama analeta cross. Elias Yecheseka aliupiga kuelekea kwenye lango la Kenya Police, kinaliruka uzuri na kujinyumbua. Jobo Chieng amemrudishia Baraka, amenyanyua, ameshuka upande wa pili kwake Marvin Omondi na Bwire, rudisha ndani na oh! Timothy Oyando hakuitarajia, ilimcheza pasi na yeye kuicheza. Kevin Ouma ameipoteza. Donald Ange sasa Paterne Ange imekatwa, bado Brian Ouru na mbali, apewe nini Donald Ange Paterne? Alichukua muda mwingi kuweza kujifikiria alipotaka kuupiga mpira ule, lakini Jobo Chieng alifanya timing nzuri kweli. Kevin Ouma uso wake alikuwa tayari unaonyesha kuwa anajua ameingia kwenye balaa. Safari na muziki sasa imeandaliwa pembeni kwake Nyawir John Jr. Nyawir analeta ndani Kinyanjui! Oh! Paul Kinyanjui! Mathare siku zote imenyanyuka. Alikuwa amekaa pale nje na bao lake Paul Kinyanjui. Combination play nzuri ya super subs wale, lakini kaishia pale Modogashe. Paul Kinyanjui akaimalizia Isiolo mjini huko, barabara imekamilika. Mafanda Police wamesimama kisimamo chao tayari kulipiga gwaride la kunyamaa lile. Paul Kinyanjui anaonyima raha polisi. Msururu wa matokeo mazuri huenda ikawa leo umetamatika. Na kwenda kuondoa Brian Dengari, umemshukia Sakari Macheso, anauenua kidogo tu, unapigwa kichwa, umekwenda kwenye nyavu, offside. Alionekana na line 2 Drusilla Chepkemoi Kiseti. Mashabiki wa Mathare wameipenda hiyo. Walitoka uzuri safu ya ulinzi ya Mathare wakawaacha peke yao wachezaji wa Kenya Police. Kimeupeleka mpira nje. Mathare siku zote, mwalimu wa hisabati hajawahi kukosea hesabu. Imetamatika hapa, ushindi wa maana kabisa kwa Mathare United. Paul Kinyanjui na John Nyawir Jr na Brian Ouru wote super sub walikombaini uzuri kabisa kuleta goli. Anapata goli lake la tatu msimu huu. Wanaondoka na alama tatu leo. Mathare United goli 1, Kenya Police 0. Mimi ni Beki Azabidika Ali Salim. Till next time, goodbye.